Wachungaji wa Tanzania, vizuri kuona tena.
Hallelujah. I am happy to see you, pastors of Tanzania.
Masimba wa Tanzania, piga vigelegele. Haleluya. Umelilia wa Tanzania, Mungu amesikia maombi yako yenu. I have to try a little bit Swahili, right?
Najaribu kujifunza kidogo Kiswahili.
I want to thank my bishop so much for inviting me. Barnabas, I love you, Askofu, you. Nakupenda, Askofu. I love you.
Asante sana Baba Askofu kwa kunialika na kupenda Baba Askofu.
And CPCT of Tanzania, I am so happy to finally be in your midst.
Naomba niseme nimejisikia vizuri sana kujikuta katikati yenu.
All Pentecostals.
Katikati ya Wapentekoste wote.
Hallelujah. Wote.
Wote.
Katika jina la Yesu. Amen. Pamoja inampendeza.
Amen.
Hallelujah. I'm so happy to be here. Mimi nina furaha sana sana.
Jamani, najisikia vizuri sana kuwa katikati yenu.
I landed in Dar es Salaam just a few hours ago.
Unajua nimetua kwenye jiji la Dar es Salaam masaa machache yaliyopita.
And now they recognize me at the border.
Sasa wakanitambua pale kwenye ubalozini pale.
I've been here so many times.
Maana sasa sura yangu wameifahamu, maana nimekuwepo mara nyingi hapa.
So they say, "Safari ya wapi hiyo, evangelist?"
Wameniuliza tena leo, unaelekea wapi bwana mwinjilisti?
And I say, "Dar es Salaam kama kawa."
Nikaambia naelekea Dar es Salaam.
Hallelujah. Woo. I'm so happy to be here today. I can't tell you.
Naomba niseme sina lugha ya kueleza namna ninavyojisikia vizuri kuwa hapa.
For you that have never met me before,
Wale ambao hatujawahi kuonana,
you can relax around me.
niombe utulie kabisa pamoja na mimi, uwe vizuri.
All right? I was a street boy
Mimi unaniona nilikuwa chokora, mtoto wa mtaani.
living with two plastic bags.
Mizigo yangu yote ilikuwa kwenye rambo mbili.
I had 22 addresses before I turned 18.
Mimi nimeishi kwenye nyumba 22 kabla ya umri wa miaka 18.
My mama was an alcoholic. My daddy was a gangster.
Mama yangu alikuwa mlevi wa pombe, baba alikuwa bonge ya jambazi.
So I say, kwa neema ya Bwana.
Hapa nilipo ni kwa neema ya Bwana.
Kwa neema ya Bwana.
Nasema ni kwa neema ya Bwana.
Kwa neema ya Bwana.
It's by grace of God.
And then I heard the gospel of Jesus Christ.
Baadaye nikasikia injili ya Yesu Kristo.
And everything changed.
Mambo yangu yote yakabadilika.
How many of you know the gospel is so powerful?
Wangapi mnajua ya kwamba injili ina nguvu na inatisha?
The gospel is so powerful.
Wangapi mnajua injili inatisha?
The simple gospel of Jesus Christ
Naomba niseme injili rahisi ya Yesu Kristo
that lifts a street boy to become a gentleman,
iliyomnyanyua mtoto wa mtaani kuwa mheshimiwa,
that turns a prostitute into a fine lady.
inayomnyanyua kahaba kuwa binti mwanamwali.
Hallelujah! The gospel of Jesus Christ.
Haleluya! Nasema injili ya Yesu Kristo.
Nothing like the gospel.
Naomba niseme hakuna kama injili ya Yesu.
Then at age 22,
Nikiwa na umri wa miaka 22
I came as a young missionary to Kenya.
niliitembelea Kenya kama missionary kijana.
I had no money.
Sikuwa na hela.
I had nothing but Acts 3 and 6.
Nilikuwa sina chochote isipokuwa Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 6.
Silver and gold I do not have, but what I do have I give to you.
Sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
In the name of Jesus Christ, stand up and walk.
Katika jina la Yesu Kristo, simama utembee.
Hallelujah.
Hallelujah.
So I slept on a cow skin in a manyatta in southwest Kenya.
Kwa hiyo kule Maliata Kenya nililala kwenye ngozi ya ng'ombe,
Took my bath in the river.
nikawa naoga kule mtoni,
Had to chase away 400 children because they wanted to see the Musungu naked.
maana ilibidi nikimbizane na watoto, nikioga wanakuja kunichungulia mzungu yuko uchi.
Had to use stones.
Na nachukua mawe na wapiga waondoke.
They had never seen a Musungu.
Hawajawahi kuona mzungu hana nguo.
And then I learned to love ugali, sukuma wiki, mbusi, nyama choma.
Baadaye nikajikuta napenda ugali, napenda sukuma wiki, napenda nyama choma.
I love East Africa.
Naipenda Afrika Mashariki.
I started in East Africa.
Naomba niseme ninajisikia kama mtu wa Afrika Mashariki.
I planted my first church under a tree.
Nilipanda kanisa langu la kwanza kabisa chini ya mti.
How many of you askofos and pastors planted your first church under a tree?
Ni maskofu wangapi na wachungaji waliowahi kupanda makanisa chini ya mti?
Let me see your hands. There you are.
Hebu nione mikono ya makanisa yaliyoanzia chini ya mti.
All the pastors under a tree.
Wachungaji wa chini ya mti.
We started so simple.
Naomba niseme tulianza kirahisi mno, kimaskini.
I'm telling you, we started so simple.
Tulianza kimaskini kabisa.
But I was praying every day.
Lakini nilikuwa naomba kila siku.
Why is Madonna having such a big loudspeaker system?
Kwa nini hao waimbaji wa Bongo Flava kina Madonna wana mamuziki na majukwaa makubwa?
Why is Michael Jackson having such a big system?
Kwa nini Michael Jackson ana muziki mkubwa?
When I have the best message in the world.
Na mimi nina ujumbe mzuri duniani kuliko wao.
And now I'm standing in front of you 30 years later.
Naomba niwaambie nimesimama mbele yako miaka 30 baadaye.
Kwa neema ya Bwana,
Kwa neema, by the grace of God.
we will shake Dar together this summer already.
Naomba niwaambie tunaenda kuitikisa Dar es Salaam mikutano miwili ijayo.
Hallelujah. Woo. We have so much to praise God for.
Naomba niwaambie tuna mengi ya kumtukuza Mungu.
I felt like I've come into a time of celebration.
Naomba niwaambie nashukuru Mungu nimekuja kwenye wakati wa furaha na sherehe.
We are not alone anymore.
Sisi hatuko yatima tena.
We are together.
Tuko pamoja, tuna familia kubwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Turn to your neighbor and said, it wouldn't be the same without you here.
Naomba mwambie jirani yako, mgeukie mwambie nisingekuwa hivi nilivyo bila wewe.
It wouldn't be the same
Mwambie nisingekuwa sawa sawa bila wewe.
without you here.
Bila wewe kuwepo hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now everybody lift up your finger like this.
Hebu nyanyua kidole chako kimoja juu namna hii.
And I want to roar like a lion from Serengeti.
Naomba nikusikie ukinguruma kama simba wa Serengeti.
Say, ay, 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 ay.
Piga kelele sema ay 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 ay.
Ay, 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 ay.
Ay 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 ay.
Turn to your neighbor.
Mgeukie jirani yako.
Say, ay, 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 ay.
Mwambie ay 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 ay.
Tell your neighbor the devil is in trouble.
Mwambie jirani yako shetani yuko matatani.
Tell your neighbor the devil is in trouble.
Mwambie jirani yako shetani yuko matatani.
The Pentecostals have come together.
Wapentekoste wamekuja pamoja.
Hallelujah. The Pentecostals are one family.
Naomba niwaambie Wapentekoste ni familia.
Ay, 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 ay.
Ay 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 ay.
Ay, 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 ay.
Ay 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 ay. Hey, hey.
Woo! Hallelujah.
Hallelujah.
So, under the trees in Kenya,
Kule chini ya miti Kenya,
I learned some of the old Swahili songs.
nilijifunzaga nyimbo za Kiswahili za zamani.
And now when I'm together with Pentecostal pastors,
Sasa kwa kuwa niko katikati ya wachungaji wa Kipentekoste, na mimi nataka niwape jaribio kama mnakumbuka.
I want to see if you remember. Tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome.
Tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Vigelegele kwa Yesu. Twende twende.
Tunasherekea ushindi wa Bwana, jina la Yesu ni ngome imara.
Semene tunasherehekea.
Woo! Woo! Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Sema mambo. Twende twende. Yesu.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Unaweza. Weka mikono juu namna hii. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unaweza. Twende, twende, twende. Hakuna Mungu
Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Unaweza, yeah. Haleluya. Weka mikono juu namna hii. Sema unaweza. Yeah. Sema wa baraka. Hakuna Mungu kama wewe.
Wanawake wa Tanzania, piga vigelegele. Kila moja piga vigelegele.
Vigelegele.
Ah, what a wonderful worship team.
Ninyi wanawake watu, asanteni sana timu yetu ya kusifu na kuabudu.
What a wonderful worship team. You know, I'm so excited. I'm so excited because I feel what the Holy Spirit is doing in your nation.
Wapendwa, ninajisikia kusisimuliwa mno na yanayoyafanya Roho Mtakatifu kwenye nchi yenu.
These are very special times for Tanzania.
Naomba niwaambie haya ni majira maalum sana kwa Watanzania.
Hallelujah. I feel like I just want to celebrate and not even preach because look what the Holy Spirit is doing.
Yaani ninatamani niendelee kusherehekea nisihubiri. Angalia yanayoyafanya Roho Mtakatifu.
We are coming together
Tumekuja pamoja, tumeungana pamoja
to see Tanzania shine in Africa,
ili tuione Tanzania inang'aa Afrika nzima,
to make Jesus famous in Africa.
ili ya kwamba Yesu wetu ang'ae Afrika nzima.
Hallelujah. Please be seated. Please be seated.
Niombe ukae sasa tafadhali.
Hallelujah. You know, when an evangelist comes to pastors,
Unajua mwinjilisti anapotokeza mbele ya wachungaji,
he is nervous.
unajua anaonekana kama anachanganyikiwa fulani hivi.
He is shaking.
Yaani anachanganyikiwa.
Because here are the elite of Tanzania,
Unajua ni kama anakuja kuwasha moto kwa Watanzania.
the mamas and the babas.
Mama zangu na baba zangu.
So many PhDs in the room, I am sweating.
Hapa ndani naona madigrii matatu matatu mpaka nasikia jasho linanitoka.
But I have come according to Ephesians 4
Wapendwa, nimekuja kwa mujibu wa Waefeso sura ya 4.
to equip the saints and equip you for evangelism.
Nimekuja kujenga mwili wa Kristo na kazi ya injili ipate kutendeka.
Will you receive an evangelist?
Je, wangapi mnampokea mwinjilisti jioni ya leo?
Will you receive an evangelist?
Wangapi mnampokea mwinjilisti jioni ya leo?
So I have a few things that I want to say tonight.
Nina mambo machache ambayo ningependa niseme jioni ya leo.
And I believe I will be speaking to the choir. You know, that means everyone will agree.
Nitakuwa ninaongea kama vile mwalimu anavyofundisha kwaya ili watu wote mkubaliane nami, muitikie.
But I dare to say that I have received a message from the Holy Spirit for this night.
Ninaomba niwaambie nina ujumbe maalum toka kwa Roho Mtakatifu kwa ajili ya jioni ya leo.
So if you open up your heart, I think you will be blessed.
Ikiwa utafungua moyo wako utabarikiwa.
How many of you are ready to be blessed?
Naomba nione mikono ya walio tayari kubarikiwa.
So we will go to Psalm 46 together.
Twende pamoja Zaburi ya 46.
And my title for tonight is
Na ujumbe wangu jioni ya leo unasema
A Channel for the River of God.
channel, mtiririko wa mto wa Mungu.
Can everybody say that together?
Niombe tuseme pamoja mabubujiko ya mto wa Mungu.
A channel for the river of God.
Tuseme tena mabubujiko ya mto wa Mungu.
And we know the river of God is the Holy Spirit,
Naomba niseme mto wa Mungu ni Roho Mtakatifu.
who always glorifies Jesus,
Yote yanayotendeka ni kwa ajili ya kumtukuza Yesu.
who turns every one of us into a fisher of men.
Kila mmoja wetu ametugeuza kuwa wavuvi wa watu.
Amen.
Amen.
Regarding no titles.
Bila kujali vyeo vyetu.
We are all fishers of men.
Sisi wote ni wavuvi wa watu.
Can you say amen?
Nisaidie kusema amen.
That is our first calling.
Wapendwa, huo ndio wito wetu wa msingi.
Our first calling is not bishop. Our first calling is not pastor. Our first calling is to be a fisher of men.
Wito wetu wa msingi sio uaskofu, sio uchungaji. Wito wetu wa msingi ni kuwa wavuvi wa watu.
We are not satisfied until everyone in Tanzania has heard the gospel.
Aya, naomba nikwambie hatutatulia mpaka Watanzania wote wamesikia Injili.
Amen.
Amen.
Down in Lindi,
Kule chini Lindi,
down in Mtwara.
kule Mtwara.
Amen.
Amen.
Along the whole coastline.
Na maeneo yote yaliyo pwani.
Zanzibar and Pemba.
Kule Zanzibar na kule Pemba.
Kwa Yesu.
Yote iende kwa Yesu, piga kelele, sema ndio.
Amen. We will take the nation of Tanzania.
Naomba niwaambie tutaichukua nchi yote ya Tanzania.
We will preach the gospel to Tanzania.
Tutaipiga injili kote Tanzania.
Amen.
Amen.
Psalm 46
Zaburi ya 46.
and verse 4 to 7.
Tuanzie mstari wa 4 mpaka wa 7.
Oh my goodness, this is so powerful.
Mungu wangu, hii ina nguvu.
There is a river whose streams make glad the city of God.
Kuna mto vijito vyake vya ufurahisha mji wa Mungu.
Can you say amen? The holy place where the Most High dwells.
Patakatifu pa maskani zake aliye juu.
God is within her.
Mungu yu katikati yake.
She will not fall.
Hautatetemeshwa.
God will help her at break of day.
Mungu atausaidia asubuhi na mapema.
Nations are in uproar.
Mataifa yalighadhibika.
Kingdoms fall.
Falme zikataharuki.
But he
Lakini yeye
lifts his voice
aliitoa sauti yake,
and the earth melts.
nchi ikayeyuka.
The Lord Almighty is with us.
Bwana wa majeshi yu pamoja nasi.
The God of Jacob is our fortress.
Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Wachungaji, sema amen. Amen. So I want to speak out of this text tonight.
Ninataka niongee na wewe toka kwenye andiko hili jioni ya leo.
There is a stream for us that will make us glad.
Uko mto utakaomfanya Mungu ajisikie vizuri.
Nehemiah said, it is the strength of the Lord. Hallelujah. The joy of the Lord is in that, there is your strength.
Mtumishi wa Mungu Nehemia anasema ni furaha ya Bwana inipayo mimi nguvu.
Amen.
Amen.
Isaiah chapter 12 verse 3.
Isaya sura ya 20 mstari wa 3
You will scoop with joy out of the wells of salvation.
anasema mtacheza cheza na kuruka kule kwenye mto katika wokovu wenu.
There is a river in the church of God
Naomba nitangaze uko mto kwenye kanisa la Mungu, na mto huo unatufanya kuwa wenye furaha.
that makes us glad. And tonight I want to say every church needs to be a river.
Jioni ya leo naomba niseme kila kanisa linapaswa kuwa mto.
And every pastor needs to be a river to his people.
Aha. Na kila mchungaji afanyike kuwa mto wa kanisa lake.
Can everybody wave at me?
Kila mmoja nisaidie kuweka mkono wako namna hii juu.
Your church is supposed to be a river.
Naomba nikwambie kanisa lako lazima liwe mto.
And you are supposed to be a river to your people.
Na wewe mchungaji fanyika mto kwa watu wako.
And I want to be a river to you tonight.
Na mimi nafanyika mto kwako jioni ya leo.
I've come to wash your feet tonight.
Jioni ya leo nimekuja niwaoshe miguu yenu.
Amen.
Amen.
Strengthen you.
Nimekuja nikutie nguvu.
Scoop out joy together with you.
Nimekuja niunganishe mikono yangu na yako tuwe na furaha.
I'm going to read another scripture quick from Revelation chapter 22.
Naomba nisome andiko jingine toka Ufunuo wa Yohana sura ya 22.
When we come home one day to that new Jerusalem,
Tutakaporejea nyumbani siku moja kule Yerusalemu.
it says in chapter 22, verse 1 and 2,
Mstari wa 22, mstari wa kwanza na wa pili.
the angel showed me the river of the water of life,
Kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima
as clear as crystal,
wenye kung'aa kama bilauri,
flowing from the throne of God
ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo,
and of the Lamb, down the middle of the great street of the city.
katikati ya njia kuu yake.
On each side of the river stood the tree of life,
Na upande huu na upande huu wa ule mto
bearing 12 crops of fruit and yielding its fruit every month.
ulikuwepo mti wa uzima uzao matunda aina 12,
And the leaves of the tree were healing to the nations.
wenye kutoa Wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni kuwaponya mataifa.
Follow me now.
Naomba twende pamoja.
It says it came out from the throne of God.
Anasema ulitoka katika kiti cha enzi cha Mungu,
It came out from the Lamb.
ulitoka kwa mwana kondoo.
And I believe the source of the river
Na mimi ninaelewa zile nafsi, zile roho za ule mto
that is called the Holy Spirit, the third person of the Trinity, our helper.
ambazo naitwa Roho Mtakatifu, ambaye ule utatu mtakatifu ambao ni msaidizi wetu.
Its source is in the heart of God.
Maana yake ni kwamba inaona zile chemichemi na asili yake ndani ya miili yetu.
From the heart of God comes a river.
Ule mto wa Bwana, moyo wa Bwana unafanyika mto,
And it flows into the church of God.
na kisha mto huo unatiririka kwenye kanisa, na kisha unatiririka kupitia sisi.
And it flows through us. Now I want to address some things here tonight.
Naomba niongee mambo machache hapa.
And I have two illustrations that I want us to put up on the screen so that I hope you all can see them.
Nitakuwa na mifano miwili, nitawaomba watuwekee kwenye screen ili tujifunze pamoja.
The first one is a pyramid.
Ya kwanza ni pembe tatu.
Do you have that illustration for me?
They do.
Can you see that pyramid?
Unaweza ukaiona hiyo pembe tatu.
I know it's far away for many of you,
Najua iko mbali kidogo kwa wengi wenu,
but there are three corners on that pyramid.
lakini pana pembe tatu kwenye mchoro huo.
One says gospel,
Namba moja inaisema Injili, upande wa pili utamaduni,
the other one says culture, the third one says church.
na upande wa tatu unasema kanisa.
Sawa?
Jamani, sawa sawa.
Now follow me on this very simple illustration.
Naomba niende pamoja nawe kwenye mfano huu rahisi.
If you as a pastor
Wewe kama mchungaji,
puts culture on the top of the pyramid,
ikiwa utaichukua utamaduni wako ukauweka juu ilipokaa Injili pale,
which means you are focusing to be relevant to your culture,
maana yake unachokifanya maisha yako yote ya huduma ni kuinua jina la utamaduni wako.
the church will become liberal
Maana yake kanisa litakuwa linaongozwa kisheria,
and the gospel will become liberal,
lakini pia injili haitakuwa injili tena, itafanyika kama sheria.
because that is what flows down.
Maana yake hayo ndio eneo, utamaduni ndio unatiririka kwenda chini.
Is everyone with me so far?
Je, unanielewa vizuri watu wa Mungu?
But if you put church on top of the pyramid,
Lakini ukiliweka kanisa pale juu,
so you as a pastor are focusing on church.
maana yake wewe kama mchungaji mtazamo wako wote ni juu ya kanisa.
Let me say something very radical.
Sasa unaweza ukasema hiki kitu ni kama vile hakiko sawa.
Jesus never called us to build church.
Naomba niwaambie, Yesu hakutuita tujenge kanisa.
He said, I will build my church.
Yeye ndiye aliyesema mimi nitalijenga kanisa.
He called us to make disciples.
Sisi akatuita tumtengenezee wanafunzi.
And when we make disciples, He, Jesus, builds his church.
Maana yake mimi na wewe tunavuna wanafunzi, yeye anajenga kanisa.
But if you put church on the top of the pyramid,
Lakini ukiweka kanisa juu ya mchoro pale,
now your culture will be sectaristic.
sasa maana yake utamaduni wako utawekwa chini, utazingirwa.
The church will become sectaristic
Maana yake utazingirwa ule utamaduni wako na kanisa.
because that is what flows down.
Maana kinachoshuka kutoka juu ni kanisa.
Sawa?
Jamani, sawa sawa.
But if you instead put gospel on the top of the pyramid,
Lakini ukiweka injili pale juu ya mchoro, agizo kuu
the Great Commission, winning the lost,
kuwavuna waliopotea,
the cross of Calvary,
msalaba wa Kalvari,
the blood of Jesus Christ.
damu ya Yesu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, your culture will be a gospel culture.
Sasa basi, utamaduni wako utakuwa utamaduni wa injili.
And now the church will redeem the culture.
Hey, hey. Hey, hey. Alafu sasa kanisa litaivuna ule utamaduni.
And the culture will inform the church.
Maana yake kanisa sasa litavuta ile utamaduni, injili itahubiriwa.
Pastors, I picked this one out for you,
Wapendwa, nimechukua hii kwa ajili yenu ninyi wachungaji.
for you never to forget it.
Ninaomba usisahau hii.
And my point number one tonight,
Na jambo langu la kwanza jioni ya leo,
because I know every one of you wants your church to be a river of God.
ninaamini wengi wetu tunatamani makanisa yetu yawe ni mto wa Bwana.
I know every one of you are praying, let me be a channel of God.
Na wengi wenu hapa mnaomba Bwana akufanye kuwa mtiririko wa baraka za Bwana.
But how are we going to become a river of God and a channel of God?
Ili ufanyike sasa hiyo channel ya baraka za Bwana na mto wa Bwana.
So my point number one is, the church will only be a river
Jambo la kwanza ni hili. Lazima kanisa liwe mto.
if you put gospel on the top.
Ikiwa injili itakuwa ndio jambo la kwanza kwenye mchoro juu ya maisha yako.
Can you say amen?
Nisaidie kusema amen.
Put gospel on the top.
Naomba nitangaze injili iwe ya kwanza kwenye jumla ya mambo yako yote.
If you are preaching every month to your church,
Ikiwa unahubiri kila mwezi kanisani kwako,
doesn't matter how good you preach,
haijalishi unahubiri vizuri namna gani,
the church will become sectaristic.
naomba nikwambie kanisa litafanyika,
Sectaristic, introvert.
litakuwa ni kanisa ambalo halitoi.
Yeah.
Linajijenga, halitoi, haliondoki.
They will develop to a church of inbreds
Yes, litakuwa ni kanisa linalokumbatia, linakuwa ndani kwa ndani, halitoi.
that will give birth to inbreds.
Maana yake linajizaa lenyewe, halizai kwenda nje.
It will become a weird place.
Maana yake halitoki, halikui kwenda mbali.
How many of you are with me on this?
Ni wangapi mnanielewa vizuri sasa?
Doesn't matter how many speakers you bring in.
Haijalishi utaalika wahubiri wangapi.
Doesn't matter if you preach out of the oldest 66 books of the Bible.
Haijalishi utahubiri vitabu vyote 66 vya Biblia.
Doesn't matter if you are theme-based.
Haijalishi ni kwa namna gani uko vizuri katika kufundisha.
I know churches in America, they teach and teach and teach and teach.
Ninayajua makanisa kule Marekani ambayo yanafundisha na kufundisha na kufundisha,
But they never win any new people.
lakini hayavuni watu wapya kamwe.
They are just gathering people that like the teaching.
Wenyewe wanawakusanya watu tu ili wawafundishe.
I know churches in Africa that are like this.
Ninayajua makanisa Afrika ya aina hiyo pia.
And the details become so important.
Naomba nikwambie, kwa wao dondoo, ule mtiririko wa vitu ndio muhimu.
But then you have the other trap.
Naomba niwaambie, una mtego mwingine.
You put culture on the top.
Ukiweka utamaduni juu,
We are not going to speak in tongues in public.
haturuhusiwi kunena kwa lugha mbele za watu.
We are not going to pray for the sick or cast out demons.
Hatutaombea wagonjwa ovyo ovyo na kukemea pepo.
We don't want to be a disturbance to the people of our community.
Hatutaki kuikera jamii na majirani zetu.
And now the church loses all its power,
Maana yake ni kwamba kanisa linapoteza nguvu yake, linapoteza ukali,
all its edge, and becomes cultural relevant.
na kisha linaanza kutenda yanayofanana na utamaduni husika.
And a cultural relevant equals a liberal church in the end.
Na kanisa linalofanya mambo yanayoendana na utamaduni peke yake ni sheria na utaratibu wa kawaida, sio injili tena.
If you don't believe me, come to Europe where I was born.
Ikiwa hauniamini, nenda, njoo kule Ulaya nilikozaliwa mimi.
Big Pentecostal churches saying homosexuality is no problem
Nenda kwenye makanisa ya Kipentekoste. Utasikia wanakuambia ndoa za jinsia moja sio tatizo.
because they have formed their teaching and their church after culture.
Maana wameyachukua mafundisho yanayoendana na utamaduni wao yakaingizwa kanisani.
But if you put gospel on the top,
Hey, ukiweka injili juu ikawa ya kwanza,
you have neither an introvert church or a liberal church.
maana yake unalichukua kanisa linalofanya ndani na linafanya vitu nje na vinaonekana.
Can you wave your hands at me?
Kama unanielewa, weka mikono yako miwili juu namna hii.
You will have a church that redeems the culture.
Unalo kanisa litakaloikomboa utamaduni,
And the culture just informs the church.
na kisha utamaduni ule utaingia ndani, maana kanisa.
But you are a gospel-driven church.
Alafu ukiwa na injili inayoliendesha kanisa, maana yake hiyo injili inaliendesha kanisa unalolichunga.
A great commission-driven church. Say amen.
Saidia kusema amen.
If you want the river of God
Ukitaka mto wa Mungu
to flow through your church and flow through your life,
utiririke toka ndani ya kanisa lako, utiririke toka kwenye maisha yako,
number one, put the gospel on top.
jambo la kwanza, weka injili iwe ya kwanza kwenye mambo yako yote.
Let me take you to the second illustration.
Naomba nikupeleke kwenye mfano wa pili.
As I was praying, the map of Israel came to me.
Nilipokuwa ninaomba, ramani ya Israeli ikaja.
Can we put that map of Israel here?
Hii ramani ya Israeli.
You all know it.
Wengi nyote mnaifahamu.
We got the Sea of Galilee in the north,
Kaskazini kuna mji, bahari ya Galilaya
connected to the Jordan River.
imeungana kuja kwenye mto Yordan,
The water flows south
inashuka kwenda kaskazini,
and into the Dead Sea.
inakwenda moja kwa moja mpaka bahari mfu.
Everyone is with me?
Kila mmoja tuko pamoja, si ndio?
It is the same water in the Sea of Galilee, in Jordan, and in the Dead Sea.
Ni maji yale yale yaliyotoka kule bahari ya Galilaya kuja mto Yordani kuja bahari mfu.
Same source
Chanzo ni kile kile
flows down from the mountains of Syria and Lebanon into the Sea of Galilee.
yanayotiririka toka kwenye ile milima ya Lebanoni moja kwa moja mpaka Galilaya kuja Yordani.
But you know, the Sea of Galilee
Lakini unajua bahari ya Galilaya
is full of fish,
kuna samaki wa kutosha,
has a rich vegetation,
kuna mboga mboga za kutosha,
has a rich bird life.
kuna maisha, kuna ukijani.
And then it goes down through the Jordan River into the Dead Sea.
Maji hayo yanashuka moja kwa moja mpaka kule bahari mfu.
And the Dead Sea has not one single fish.
Kule bahari mfu hakuna hata sato mmoja.
No vegetation.
Hakuna mboga mboga, hakuna ukijani.
No bird life.
Hakuna maisha kule.
And the water is poisonous.
Na maji yale hayana kazi.
If you drink a glass of it, you might die.
Ukinywa maji ya ile bahari unaweza ukafa.
What am I talking about here?
Ninaongea nini hapa?
How many of you remember Jesus in John's Gospel 4
Wangapi mnakumbuka Yesu kwenye Injili ya Yohana sura ya 4?
saying to the woman at the well,
Anamwambia yule mwanamke kule kisimani,
if you are thirsty, you would ask me for a drink,
ikiwa una kiu ungeniomba mimi nikupe maji,
because I would give you the living water
maana mimi nitakupa maji yaliyo hai,
who becomes a source in you and wells up with life.
na maji hayo yatafanyika mabubujiko ya kila siku ya uhai wako.
Tonight I want to say something that is very radical.
Jioni ya leo naomba niongee na wewe neno gumu kidogo.
I believe it doesn't matter
Naamini haijalishi
how many good preachers you bring into your church,
unaalika wahubiri wazuri kiwango gani.
how many conferences you put up,
Sielewi ni makongamano mangapi unafanya.
how much of excellent teaching you can have.
Sijui ni kwa viwango gani vizuri unafanya.
I don't think it matters if your worship is the best in the nation
Sielewi hata kama timu yako ya kusifu na kuabudu ni nzuri.
and you lay hands on your people every Sunday.
Hata kama una watu wazuri kila Jumapili.
If they don't have an input and an output, they will be poisonous and die.
Naomba nikwambie, ikiwa hawapokei na kutoa, iko siku watakufa.
What is the difference between the Sea of Galilee and the Dead Sea?
Tofauti iliyopo kwenye bahari ya Galilaya na bahari mfu ni nini?
The water flows into the Sea of Galilee
Maji yanatiririka kuja kwenye bahari ya Galilaya, yanaingia kwenda kwenye bahari mfu.
and flows out of the Sea of Galilee. Well, the other hand, the Dead Sea, water only flows in,
Kwa maneno mengine, bahari mfu inapokea tu, lakini haitoi.
but never flows out. It stands still there.
Yamesimama, yametulia.
And here is a prophetic word for Tanzania.
Naomba niseme hili ni neno la kinabii kwenu ninyi wa Tanzania.
Here is something I've received from the Holy Spirit.
Naomba hiki niwaambie nilichopokea toka kwa Roho Mtakatifu.
If you want to be a river to your people,
Ikiwa ungependa kuwa mto kwa watu wako,
make sure you have a good input,
hebu hakikisha unawalisha vizuri,
but make sure your output is as big.
lakini hakikisha unatoa vya kutosha kuambia wengine habari za Yesu.
Then your church will be full of fish.
Kanisa lako litajawa na samaki.
Your church will grow all kinds of vegetables and fruit.
Naomba niseme kanisa lako litakuwa na matunda, litakuwa na ukijani na uzima na uhai.
Hallelujah. Your church will be life-giving.
Kanisa lako litakuwa linalotoa uhai.
But if you only have an input,
Ikiwa unaingiza tu, kutakuwa hakuna samaki.
there will be no fish. If you have no output,
Ikiwa hautoi,
there will be no birds
kutakuwa hakuna afya.
nesting in the shades of your tree.
Kutakuwa hakuna afya, hakuna matunda yanayoelea.
No. And even the water you serve to drink will be poisonous.
Hata maji utakayoendelea kuyanywa yatakuwa yamejaa sumu.
The concept of the living water,
Wapendwa, wazo la maji ya uzima ya uhai,
the concept of the Holy Spirit
wazo la Roho Mtakatifu,
is that it only stays fresh when it flows through.
lazima ili kuendelea kuwa hai na salama, lazima maji hayo yaendelee kutiririka.
It's not supposed to stay there.
Hayapaswi kutulia.
You are not supposed to be a pond.
Wewe hautakiwi kuwa kitu kilichokaa na kutulia.
You are not supposed to be a container.
Wewe hautakiwi kuwa kama vile chombo kilichobeba hakitoi.
It doesn't matter if you bring the freshest water from Kilimanjaro, you put it in a container, it's going to be poisonous in a few months.
Hata ungechukua maji mazuri toka Kilimanjaro ukaweka mahali pekee, yasipotoka yataharibika.
Are you hearing me?
Wangapi wananielewa?
It doesn't matter how much of life you bring into the church
Haijalishi unaleta kanisani kwako uzima kiasi gani,
if your church doesn't evangelize.
ikiwa kanisa lako halifanyi uinjilisti.
The church needs to evangelize.
Wapendwa, kanisa lazima lifanye uinjilisti.
The church needs to have an output.
Lazima kanisa litoe.
Pentecostalism is a wonderful thing.
Wapendwa, Upentekoste ni kitu cha ajabu.
I love it with all my heart.
Ninaipenda Pentekoste kwa moyo wangu wote.
But Pentecostalism can also become the weirdest thing
Lakini naomba niwaambie, Upentekoste unaweza ukageuka kuwa kitu kibaya
if we don't evangelize.
ikiwa Wapentekoste hatutafanya uinjilisti.
We become inbreds.
Maana yake tutakuwa wakumbatiaji tu.
We become introvert.
Tutakuwa watu tunaopokea tu.
We are focused on details.
Sisi tutashughulika tu na mambo yetu.
When Jesus said it's not for you to know the times that the Father has decided.
Yesu aliposema sio wakati wenu, sio jukumu lenu kujua nyakati na majira ya Baba.
When you receive power, you will become my witnesses.
Kazi yenu ninyi mtapokea nguvu kisha mtakuwa mashahidi wangu.
The Holy Spirit was given for the Great Commission's sake.
Maana yake wapendwa, Roho Mtakatifu aliletwa ili kazi ya injili itendeke.
The Holy Spirit was not given for church.
Naomba niwaambie, Roho Mtakatifu hakuja kwa ajili ya kanisa.
The Holy Spirit is the heartbeat of God.
Roho Mtakatifu ni mapigo ya moyo ya Mungu.
The Holy Spirit flows out from the heart of God.
Roho Mtakatifu anatiririka toka kwenye moyo wa Bwana.
The Holy Spirit waters the church
Roho Mtakatifu anamwagilia maji kanisa,
and then flows through the church
na kisha hayo maji yamwagike kwenda nje ya kanisa,
into a dying world,
kwenda kwenye ulimwengu uliokufa. Weka mikono, piga kelele za shangwe kwa Yesu aliye hai, ili ya kwamba waliokufa jangwani wapone.
into a desert. Are you hearing me, pastors?
Wangapi unanisikia wachungaji?
You don't need another 10 conferences.
Naomba niwaambie, huhitaji kuendelea tu kufanya makongamano.
Every pastor in this new room needs to have a gospel festival.
Naomba nitangaze, kila mchungaji anayenisikiliza, andaa mikutano ya injili ya kutosha.
You need to take your church out in the streets.
Naomba tupige injili ya mitaani.
You need to do what you did under the tree.
Naomba tupige injili uliyofanyaga zamani chini ya mti.
You need to do how you started.
Hebu rejea ulikoanzia zamani.
You need to go out of the office.
Hebu ondoka ofisini kwako, nenda nje.
You need to take the gospel to the streets.
Pelekeni injili mitaani. Hey.
My question tonight,
Swali langu jioni ya leo
and this is for every pastor in here,
wapendwa, hili ni swali kwa kila mchungaji hapa ndani.
is your church currently
Je, kanisa lako kwa sasa?
a Dead Sea church
Je, kanisa lako kwa sasa ni kanisa mfu
or a Sea of Galilee church?
au kanisa lako ni bahari ya Galilaya?
You know it by the number of fish you have in the church.
Nadhani unaelewa kwa idadi ya samaki ulionao kanisani.
You know it by the number of new, just saved disciples you have in the church.
Nadhani utaelewa kwa idadi ya washirika wapya waliookoka.
Don't just say, no, we dance, we shout hallelujah, we are full of the Holy Spirit. No, no, no. You know it by the water.
Usiniambie unajua sisi tuko hai, tunapigaga bonge ya haleluya, tunasifu. Utakuwa hai kulingana na aina ya Wakristo wapya ndani ya nyumba.
What is in your water?
Ndani ya hayo maji yako kuna nini?
Are there fish in your water?
Je, ndani ya hayo maji yako kuna samaki
Or is there salt in your water?
au kuna chumvi tu?
Shall I say it again?
Niseme tena,
Can a church become too salty?
kanisa linaweza likajaa chumvi tu.
Jesus said, if salt loses its saltiness, it's good for nothing.
Yesu anasema ikiwa chumvi itapoteza ile asili yake.
The church need to be salty.
Naomba niseme kanisa linapaswa kuwa chumvi,
But if a church becomes too salty,
lakini kanisa likiwa chumvi tu,
it becomes a pond, a dead pond.
maana yake hiyo chumvi inageuka kuwa nguzo ya chumvi.
The fish don't thrive.
Maana yake samaki hawawezi wakaogelea tena wakazunguka pale.
Where birds don't nest.
Maana yake maisha ya lile kanisa yanakufa.
It's quiet now.
Naona mko kimya.
Because this evangelist came to say something.
Maana huyu mwinjilisti amekuja kutuambia jambo huyu.
He came to say something.
Jamani, kuna jambo mwinjilisti anaongea, si ndio?
You know what your church is
Hivi si unaelewa anapoongea kanisa ni nini?
if there's fish in the water.
Nasema uhai wa kanisa ni samaki walio kanisani.
In the stream of your Holy Spirit is their life.
Na mimi niseme ile mitiririko ya Roho Mtakatifu ndio uhai wao.
If you give birth to condemnation and guilt,
Ikiwa umezaa hukumu, laana,
the church never feels good enough.
maana yake kanisa halijisikii vizuri vya kutosha.
No matter how hard it tries,
Haijalishi ni kwa viwango gani umejaribu,
you most likely have church on the top of your pyramid.
maana yake utakuwa na kanisa ndio umelifanya la kwanza pale juu.
You're focusing on the few sheep you have,
Maana yake macho yako na masikio yako ni kwa wachache ulionao,
trying to make them as holy as possible.
ili kuendelea kuwafanya wawe watakatifu kadri iwezekanavyo.
But if there is no power in your church,
Lakini kama hakuna nguvu kanisani,
no power to cast out demons, no power to heal the sick,
hawana nguvu ya kukemea pepo wala kuponya wagonjwa,
you have most likely Put culture on top of your church.
Maana yake inawezekana umechukua utamaduni wa kikanisa ndio ukauweka pale juu.
And you want to impress your church by how relevant you are.
Kwa hiyo unataka ulitie moyo kanisa lako na likumbatie yale unayoyafundisha na kuyaona.
But if we would put gospel on the top of the church again,
Lakini ikiwa tutaiweka injili kuwa ya kwanza kwenye mambo yetu yote,
we would be a Sea of Galilee.
sisi tutakuwa bahari ya Galilaya. Nisaidie kusema amen.
And I have been praying for this CPCT conference
Na mimi ninaiombea hii kongamano ya CPCT
that every pastor that comes in here
ya kwamba kila mchungaji aliyekuja hapa
will not just have an input,
asifanye tu uwekezaji wa peke yake, lakini afanye uwezekano wa kutoa anayoyafundisha kwenda nje.
but also several outputs. Continue with your conferences,
Endelea na makongamano yako,
but add another 3 gospel festivals.
lakini naomba andaa mikutano mitatu ya injili angalau mwaka huu. Sema amina.
Continue with your teaching, but take your people out of the church and into the streets.
Hebu ndani ya mafundisho unayofundisha wapeleke watumishi washirika wako nje mitaani wakahubiri.
Can you shout amen?
Nisaidie kupiga kelele, sema amen. Hey.
Some of you think I'm going to back down now.
Wengi wenu mnafikiri ni kama vile naenda chini.
This is my job in this conference.
Wapendwa, naomba niwaambie hii ndio kazi iliyonileta kwenye kongamano hili.
I am here as an evangelist
Mimi kama mwinjilisti niko hapa kukutia changamoto
telling you that if you don't have an output,
ya kwamba ikiwa hautatoka,
your church will be dead in 5 years.
na kuambia kanisa lako ndani ya miaka 5 ijayo litakufa.
But if you have an output,
Ikiwa utatoka kwenda nje,
your church will be a fresh river.
kanisa lako litakuwa na maji mapya kila siku, vigeregere kwa Bwana.
Askofu Barnabas will probably challenge you about church planting.
Askofu Barnabas amekuwa akitupa changamoto ya upandaji wa makanisa.
A church that doesn't multiply is a dead church.
Kanisa lisilopanda kanisa jingine ni kanisa lililokufa.
A church that doesn't give birth to new children is a dead church.
Kanisa lisilozaa mtoto mwingine limekufa.
A church that neither evangelizes or multiplies in new church planting is a Dead Sea church.
Kanisa lisilojizalisha na kuhubiri injili kwa wengine limekufa.
We need churches all over Tanzania that is like the Sea of Galilee.
Naomba nitangaze, tunatamani makanisa Tanzania yanayofanana na bahari ya Galilaya.
Hallelujah! When you come in, you're not fishing in a bathtub.
Haleluya! Wapendwa, huwa hatuvui samaki kwenye beseni la kuogea.
It doesn't help if you invite an evangelist.
Haijalishi hata ungemwalika mwinjilisti mkubwa kiasi gani.
You can't invite an evangelist to fish in the Dead Sea.
Unamuita mwinjilisti aje avue kwenye beseni,
There's no fish.
hamna samaki humo.
You can bring in the best evangelist.
Unaweza ukaleta bonge ya mwinjilisti mkali
He prepares his hook and his line,
ambaye amejiandaa, ana zana za kazi,
but there's nothing on the hook
lakini kwenye ndoano pale hamna kitu,
because there's no fish in your waters.
maana kule ndani ya yale maji hamna samaki.
He's coming in vain.
Anakuja kupoteza muda.
That's why you need to go out of the bathtub
Nataka uondoke kwenye beseni, nenda nje mtoni.
and into the ocean.
Naomba twende zetu baharini.
Take your people.
Wachukue watu wako wapeleke baharini.
Pitch a platform on the marketplace.
Nenda kafunge bonge ya jukwaa pale sokoni pale Mwananyamala kwa Kopa pale.
Take your church and go to the unreached village.
Lichukue kanisa lipeleke kwa wasiofikiwa kule nje.
Make an outreach.
Nenda kafanya injili ya barabarani.
Challenge your church to all be fishers of men.
Watie moyo kanisa. Waambie nyie washirika wote ni wavuvi wa watu.
Now you can invite evangelists
Sasa baada ya hapo alika mwinjilisti.
because there is fish in your water.
Maana sasa ndani ya maji kuna samaki.
There will be no fishermen in Israel going to fish in the Dead Sea.
Naomba niwaambie hakukuwa na mvuvi yeyote kule Israeli aliyekwenda kuvua samaki kwenye bahari mfu.
They would go to the Sea of Galilee.
Wote walienda bahari ya Galilaya.
I can tell you there are some churches here in Tanzania.
Naomba niwaambie yako makanisa hapa Tanzania
When they invite me,
wakinialika
it is a dream for an evangelist
ni ndoto, yani ni ndoto ya kila mwinjilisti.
because there's so much fish in the waters.
Maana huko ndani pana samaki wa kutosha.
Doesn't matter when I cast my net.
Haijalishi nitakapoachilia,
The net is full on a Wednesday night and on a Sunday morning.
yani mtego wangu utajaa samaki tangu Jumatano mpaka Jumapili asubuhi.
Can everybody wave at me?
Kila mmoja weka mikono yako miwili juu namna hii.
Then there are some other churches.
Lakini yako makanisa mengine
I'm sitting at my hotel crying
Wakinialika nikiwa pale hotelini nalia.
What am I doing here?
Wamenileta nifanye nini hapa?
Why have they invited me?
Wamenialika kufanya nini?
I'm a fisherman, but I can't bring the fish.
Mimi ni mvuvi, lakini mimi siwezi kuleta samaki.
The fish is in an environment where it thrives.
Aha. Samaki wako kwenye mazingira yake yale anakotakiwa akae samaki.
The fish will not be in an environment where it dies.
Naomba niwaambie, samaki hakai kwenye eneo la mauti.
May God heal our fishing waters.
Naomba nikuombee Bwana aponye maji yetu yenye samaki kwa jina la Yesu.
May God heal our water
Bwana aponye maji yetu
like he did in the days of Elisha.
ili ya kwamba yafanyike kama zile siku za Eliya, siku za Elisha.
Hallelujah.
Haleluya!
May God heal our water like he did in the days of Moses.
Bwana aponye maji yetu kama alivyofanya nyakati za Musa,
May the Mara River be turned into a fresh river.
ili ya kwamba mito yetu igeuke iwe mito iliyo hai.
Hallelujah. May there be healing in the waters of the church.
Haleluya! Ninatangaza kuwe na uhai ndani ya maji yaliyo kanisani.
God bring healing to the river.
Bwana alete uponyaji kwenye mito.
My prayer as an evangelist among you tonight
Maombi yangu kama mwinjilisti mbele yako leo,
is that God will heal your waters.
ninakuombea Bwana aponye maji yako.
May God bring health to your waters.
Bwana alete uzima na afya kwenye maji yako.
Sikiliza katika jina la Yesu.
Listen in the name of Jesus.
If there's no one in your net,
Ikiwa hakuna chochote kwenye mtego wako,
there might be no wrong with your nets.
hakuna kinachokimbia kwenye zile nyavu,
But the water in your church is not an environment for fish.
maana yake ni kwamba maji ya kanisani mwako hayana mazingira ya uvuvi.
Holy Spirit was given for evangelism.
Wapendwa, Roho Mtakatifu alitolewa kwa kazi ya uinjilisti.
Holy Spirit was given to preach the gospel.
Roho Mtakatifu aliletwa ili injili ihubiriwe.
Holy Spirit was given to heal the sick.
Ayaya, Roho Mtakatifu aliletwa tuponye wagonjwa.
Holy Spirit was given to confront the evil demons.
Naomba niwaambie, Roho aliletwa tukabiliane na majini na mapepo.
Holy Spirit was given for us to transform a nation.
Ehe, Roho Mtakatifu aliletwa tugeuze mataifa.
Can everybody wave it?
Weka mikono yako miwili juu namna hii, kila mmoja.
Every time I speak,
Kila wakati ninapohubiri
there are two different things that happens.
kuna mambo mawili tofauti hutokea.
When everyone shouts the loudest,
Watu wanaposhangilia sana,
that's when I'm speaking the baddest.
Watu wakishangilia sana nahubiri vibaya.
But then comes this moment that is here right now,
Lakini kuna jambo la pili linalotokea sasa hivi,
where everyone is thinking about your own waters,
ambapo kila mmoja wenu anayawazia maji yake.
where you have been touched by the word,
Unapokuwa umeguswa na neno,
and hallelujah is not in your mouth.
alafu haleluya imekatika, imekauka mdomoni mwako.
Because every one of you are in your own church now,
Maana hivi ninavyoongea kila mmoja ameshaelekea kanisani kwake.
and you are tasting the water.
Na huko unayaonja maji, umetia kidole unaonja hivi chumvi.
Every one of you are thinking about the waters of your church now.
Kila mmoja wenu anaonja sasa hivi. Sasa hivi unayawazia maji ya kanisani kwako.
So right now, this message is succeeding.
Kwa hiyo sasa hivi maana yake hii injili imefanikiwa mwanangu, imeingia.
When the audience grows quiet,
Maana yake ukiona mkutano umetulia tuli,
that's when the word goes in.
hapo ndio dawa inaingia vizuri.
Because everyone,
Maana kila mmoja
you are with your hand in the waters now.
sasa hivi naona mikono yenu yuko ndani ya maji yale.
You taste the water.
Mnaramba kidogo hivi uone kama machumvi yamezidi.
And you are wondering, why are there not fish in my water?
Alafu unaanza kupiga hesabu, hivi ni kweli mbona hamna samaki humu?
You are wondering, why are things not growing around my waters?
Alafu unashangaa mbona hamna nyasi zinazoota pembezoni mwa kanisa.
You are wondering why the birds are not flying into nests around your water.
Unashangaa mbona hakuna ndege wanarukaruka pembezoni.
You are not just going to come to a conference and shout hallelujah and amen.
Naomba nikwambie, huwezi kuja tu kwenye kongamano kama hili ukapiga tu kelele haleluya amen.
This is the reason why we are gathered.
Naomba niwaambie hiki kinachoendelea hapa ndio sababu ya kukutana kwetu.
We are gathered here for a change.
Tumekutana hapa kwa mabadiliko.
We are gathered here for transformation.
Tumekutana hapa tugeuzwe.
We are gathered here to be nailed by the word of God.
Tumekutana hapa tuyeyushwe na neno la Bwana.
We are gathered here to go with something that will change our future.
Tumekutana hapa tupokee yatakayobadilisha kesho yetu.
Everyone lift up your hand.
Weka mikono yako miwili juu kila mmoja namna hii.
Close your eyes and say, God, heal my waters.
Funga macho yako. Tamka maneno haya nyuma yangu, sema Mungu ponya maji yangu.
God, heal my waters.
Ongeza sauti, sema Mungu ponya maji yangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Many of you are taking a shuffle in your spirit now.
Ninaona kuna watu sasa mnachukua hatua, kuna zana mnazibeba ndani ya roho.
And you're digging outputs.
Mnachimba mashimo, mnachukua bereshi, mnachimba.
The water needs to come out.
Maji yanatoka sasa.
And you are going in your spirit and in your mind now.
Na sasa ndani ya roho yako na ufahamu wako unaingia.
What can I do in my community?
Umeanza kujiuliza, niifanyie nini jamii yangu?
Hallelujah.
Hallelujah.
What can I do where I am?
Nifanye nini pale nilipo?
The water that will come out first
Maji yatakayotoka mwanzoni, naomba niwaambie hayatakuwa maji mazuri yale.
will not be life-giving. I'm just speaking prophetic again.
Ninaongea kinabii sasa.
It will be too salty.
Yatakuwa na maji, na chumvi nyingi.
But when it goes out,
Ila yakishatoka hayo maji, maji mapya yakaingia.
and new water comes in, and the old goes out, and makes room for the new.
Naomba niwaambie ya zamani yakitoka na kisha kipya kikaingia.
Jesus said, the new wine would burst the old wineskins.
Yesu anasema divai mpya itavunja zile wine skin za zamani.
But I think there is a cure to old wineskins.
Lakini naomba niwaambie kuna tiba, iko dawa ya kuponya ile divai mpya, lakini na kuponya vile vyombo vya zamani.
Make some holes in the old wineskins,
Tengeneza matobo, matundu kwenye ile mitungi yako ya zamani.
and you can pour the new wine in.
Kisha weka ndani divai mpya ndani ya hiyo.
It doesn't matter if they are old.
Haijalishi hata kama ni ya zamani.
The water will come out.
Maji yatatoka.
The wine will come out.
Divai itatoka.
Are you listening today?
Je, unanisikia jioni ya leo?
How many of you want the new wine?
Ni wangapi wanasema wanatamani divai mpya?
How many of you want to reach the next generation?
Wangapi wanatamani waende kizazi kingine?
How many of you want to preach the gospel?
Wangapi wanataka wahubiri injili?
I'm telling you, the water will come through.
Naomba nitangaze, maji yatatiririka.
My point number one today was
Dondoo yangu ya kwanza ilikuwa ni
that the church needs to put the gospel on the top.
kanisa lazima liifanye injili kuwa ajenda namba moja.
You make a decision
Fanya maamuzi
to preach the gospel again.
kusudia kuhubiri injili tena wewe na kanisa.
To be a gospel preacher again.
Jitahidi, fanya maamuzi ya kuwa mhubiri wa injili tena.
Number two,
Jambo la pili,
the church needs to have an output.
kanisa lazima lifanye kila liwezekanalo kutoa.
If you don't have outputs now, you have to dig trenches.
Ikiwa haukuwa na utoaji huo, chimba mitaro, weka matobo, tengeneza mifereji sasa.
You got to build channels. You have to open up the back door of your church
Fungua milango ya nyuma ya kanisa lako,
so that water doesn't just come in,
ili ya kwamba maji yasiingie tu, lakini yakiingia yapate kutoka.
but water goes out. And number three,
Na jambo la tatu,
you need to be the channel.
na wewe fanyika huo mfereji.
And now we come to the thing
Na sasa tunakuja kwenye jambo
that I think is the hottest.
nadhani ni gumu kuliko yote,
With responsibility
jambo la uwajibikaji
comes lack of time.
na jambo palipo na uwajibikaji pana upungufu wa muda.
How many of you know?
Ni wangapi mnajua
We get responsibility.
unapowajibika
We lead hundreds and we lead thousands.
tunahitaji 1,000 lakini tuna 500,
And we feel like we don't have time.
na kisha tunajiona kama vile hatuna muda wa kutosha.
But if the pastors are not fishers of men,
Lakini ikiwa wachungaji si wavuvi wa watu,
the church will never be fishers of men.
kanisa kamwe halitakuwa wavuvi wa watu.
What the pastors prioritizes
Jambo la kwanza la kipaumbele cha mchungaji,
is what the church will become.
kipaumbele cha mchungaji ndio kipaumbele cha kanisa.
None of you would be sitting here
Naomba niwaambie, huwezi kukaa hapa
If you had not been using your fishing rod before,
Ikiwa ulikuwa hautumii ile zana yako ya uvuvi mwanzoni, kila mmoja wenu
every one of you started sharing the gospel with a friend at college or in the streets.
mlianza kuihubiri Injili, wengine mkiwa na mtu mmoja mmoja mtaani.
Every one of you preached at the marketplace or under a tree before you built a big church.
Kila mmoja wenu mlihubiri mtaani, mlihubiri stendi ya mabasi kabla mjajenga makanisa makubwa.
Every one of you had been a fisher of men once.
Naomba niseme kila mmoja wenu aliyekaa hapa umewahi kuwa mvuvi wa watu,
And some of you are still good fishers of men.
na wengine hata sasa bado ni wavuvi wazuri wa watu.
But some of you are blaming your responsibilities and lack of time.
Lakini wengi wenu mnalaumu majukumu na kukosekana kwa muda.
And you need to come forefront again
Na sasa ninataka nikutie moyo urejee tena kwenye nafasi yako.
and win the lost.
Nataka nikutie moyo, vuna waliopotea kwa jina la Yesu.
You need to build it into your schedule.
Hebu sasa itengeneze tena ratiba yako upya.
I will win someone for Jesus.
Kusudia kuwavuna wengine kwa ajili ya Yesu.
I will bring a Muslim to my church.
Hey, nitawaleta Waislamu kanisani.
My friends will not just be Isaac and John.
Marafiki zangu hawatakuwa Isaka na Yohana tu.
My friends will be Muhammad and Mustafa.
Marafiki zangu wataongezeka, atakuwa Muhammad na Mustafa.
I will not just go to prayer meetings.
Sitafanya tu shughuli za kwaya na mikutano.
I will also go see Simba beat the Yangas like just happened,
Na siku moja nitaenda kuangalia Simba akimfunga Yanga goli 2-0.
together with a non-Christian friend.
Maana huko nitakutana na wasiookoka marafiki.
Are you hearing me today?
Wangapi wananisikia namna hii? Weka mikono yako juu namna hii.
Every pastor needs to take out the fishing rod of the closet.
Kila mchungaji lazima achukue zana yake ya kuvulia samaki, aondoe ukutani, apeleke mtoni.
If you don't cast your net well in the church right now,
Ikiwa haudondoshi ile nyavu yako kwenye eneo la uvuvi,
pack the net in,
chukua nyavu zako weka pembeni, chukua ndoano yako,
take your fishing rod, and go win one.
nenda kamvue angalau mmoja,
Then you tell your church about the one.
alafu liambie kanisa juu ya huyo mmoja uliyemleta.
Then you go win another one.
Nenda leta wa pili.
And now they will start to see the fish in the church.
Baadaye kanisa litasema tunaanza na sisi kuvua.
And before you know it, everyone has picked up their fishing rods.
Naomba niwaambie, kabla hujasema, kila mmoja wao ataanza kuwa mvunaji wa watu.
And there will be a lot of fish in your waters again.
Utashangaa kuna watu wa kutosha huwajui kwa majina, unaonana nao kanisani.
And now you bring out your net.
Kisha unaleta net, ule mtego mkubwa sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
Pastors, we are not going to win Tanzania
Wachungaji, hatuwezi tukaivuna Tanzania
if we don't have time to win one.
ikiwa hatuna hata muda kidogo wa kuvuna mtu mmoja.
We are not going to win Tanzania for Jesus
Hatuwezi tukaivuna Tanzania kwa Kristo
if we don't prioritize fishing times.
ikiwa hatutafanya jukumu la uvuvi kuwa kipaumbele chetu.
And I'm not here to beat you on the head.
Siko hapa nikupiga na kitu kizito kichwani.
I am here to tell you,
Niko hapa niongee na wewe.
you got everything that it takes to turn your fishing waters around.
Naomba nikwambie, unacho kila kinachohitajika kuyageuza maji yako kuwa maji yanayokaa samaki.
You got the river of God flowing through your life.
Utafanyika mto wa Bwana utiririkao toka kwenye nyumba yako.
You got the matchless gospel of Jesus Christ.
Unayo injili isiyoneneka ya Yesu Kristo.
Hallelujah. You got the hooks, you got the lines, you got the rods.
Haleluya. Naomba nikwambie, una zana zote za kazi, una vifaa vyote vya kazi.
And your city and your town is a sea of possibilities and opportunity.
Na jiji lenu hili unalokaa ni kubwa, lina fursa za kutosha.
There's fish everywhere.
Kuna masamaki kila kona.
Go get the fish.
Nenda kalete samaki.
Amen. Go get the fish.
Nenda leta samaki.
In this conference, tonight, in just a few minutes, this evangelist will do some invitations.
Katika kongamano hili jioni ya leo, dakika chache zijazo, huyu mwinjilisti anataka afanye wito.
And I'm not going to invite sinners to give their lives to Christ. That is what I usually do.
Siendi kuwaalika watenda dhambi wayalete maisha kwa Yesu ambavyo nimefanya.
I will not pray for the sick tonight. That is what I usually do.
Siendi kuombea wagonjwa ninavyofanyaga siku zote.
But I will challenge you to become fishers of men again.
Ila nataka nikupe changamoto ya kuwa mvuvi wa watu.
Every one of you that have visited this conference
Kila mmoja aliyekuja kwenye mkutano huu
will win one for Jesus already this month.
Naomba nikwambie utaondoka hapa na ukavune angalau mtu mmoja ndani ya mwezi wa 4 huu kabla hujaishi.
And another one in the month of May.
Na mwezi wa 5 vuna mwingine.
And another one in the month of June.
Aha, vuna watatu mwezi wa 6.
And another one in the month of July.
Mwezi wa 7 vuna wa 4.
And then your church will start to follow you.
Baada ya hiyo miezi 4 kanisa litafuata.
My second invitation is we're going to pray for your church
Wito wangu wa pili, nataka niombee kanisa lako
so that your waters receive healing.
ili ya kwamba maji yako yapate uponyaji.
Don't be driven by the people of your church.
Naomba usiendeshwe na washirika wa kanisani kwako.
Lead your church.
Liongoze wewe kanisa.
If your church member tells me we need a marriage seminar,
Unajua kanisa likianza kuambia tunataka semina ya ndoa, inawezekana ni kweli.
it might be true. Then another church member tells you we need more teaching about the end times.
Mwingine anakuambia, mshirika mwingine, tufundishe zaidi mafundisho ya siku za mwisho.
That might be true.
Inaweza kuwa kweli.
But then another one tells you we need more teaching on biblical finances. And
Mwingine anakuambia tunataka utufundishe juu ya uchumi wa kibiblia.
it's true.
Ni kweli.
But if you try to please every member you have,
Lakini ukitaka kumfurahisha kila Mkristo uliye naye ndani,
there will never be time for another gospel festival in your town.
naomba nikwambie hautaweza kufunga jukwaa nje ukapiga injili.
If you try to please all the people that are there with what they want and what they think we need,
Ikiwa utataka kumpendezesha kila mshirika kwa hitaji alilonalo,
you can counsel people 24/7.
unaweza ukawa ni mshauri ukaendelea kushauri washirika wako siku masaa 24 siku 7 za wiki.
Oh, I'm telling you, the devil will make you busy
Shetani atakupa majukumu, utakuwa busy
so that you never can go to a cafe and talk to a non-Christian friend.
ili usiende mahali popote, hata hotelini ukamshuhudie mtu.
And when you make this decision tonight,
Ukifanya maamuzi haya leo,
it has to be hardcore.
na maana ni lazima ufanye maamuzi sasa
VIP.
kwenda VIP.
Are you hearing me? No one is going to touch my time for personal evangelism.
Aha. Ukifanya jukumu la injili kuwa la kwanza, ndio kipaumbele, hakuna atakayegusa muda wako wa kufanya injili.
On Tuesday evenings
Jioni ya Jumanne,
or on Tuesday mornings,
Jumanne asubuhi,
these are my hours where I'm meeting with my non-Christian friends.
huu ndio muda wangu kukutana na wale masela wasiookoka.
This is my time in my weekly schedule.
Huu ndio muda wangu katika wiki yangu na ratiba yake.
I can tell you honestly,
Naweza nikaongea na wewe,
and I will be very vulnerable now.
naomba nizungumze ukweli.
Today, when God has put me in this ministry where we are winning hundreds of thousands,
Leo Mungu ameniweka kwenye huduma hii ambayo tunavuna mamia kwa maelfu.
I need to fish with the fishing rod more than ever.
Bado ninatamani kuvua kwa ndoano zaidi kuliko kwa mitego, kuliko ilivyokuwa zamani.
Because if I don't,
Maana ikiwa sitafanya
I will have no message to the masses.
nitakosa. Aha. Ikiwa sitakuwa na uwezo wa kumshuhudia mtu mmoja, nitakosa ujumbe wa kuhubiri maelfu.
Because I don't know the people I'm speaking to anymore.
Maana nitakuwa sijui chochote cha kuongea na hawa maelfu wakati siongeaji na mmoja.
Every week, I force myself,
Kila wiki ninajilazimisha.
no matter the board meetings, no matter the schedule,
Haijalishi na vikao vigumu vipi, haijalishi ratiba ikoje,
to take time with my non-Christian friends,
lazima nipate muda na wale marafiki zangu wasio,
to win another one for Jesus.
ili nimvune mmoja kwa Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let's stand up on our feet.
Niombe tusimame sasa.
We will continue, and I will be more practical with you tomorrow and the coming days.
Tutaendelea na nitafanya kwa uhalisia zaidi kesho na kuendelea.
But tonight I'm going to make these two invitations.
Leo nataka nifanye mialiko hii miwili.
Can we all start lifting up our hands to Jesus
Niombe kila mmoja wetu anyoshe mikono yake juu.
and surrender to Jesus?
Niombe tujisalimishe kwa Yesu.
Can everyone start to pray, God, make my church a river?
Naomba kila mmoja afungue kinywa aanze kuomba. Mwambie Mungu, fanya kanisa langu kuwa mto.
Yes. Pray, I want to become a river.
Omba, mwambie Bwana, nataka nifanyike mto.
Let fresh living water of the Holy Spirit flow through me.
Naomba yale maji yaliyo hai yatiririke toka ndani yangu.
Let fresh living water flow through my church.
Ninaomba yale maji ya mto yatiririke toka kanisani kwangu.
And my first invitation comes now.
Sasa mwaliko wangu wa kwanza unakuja.
If you feel you have forgotten your fishing rod in a closet,
Ikiwa unadhani umeisahau ndoano yako kule ofisini,
tonight is not the time to be prideful.
naomba nikwambie leo sio muda wa wengi.
Tonight is the time to humble ourselves before God.
Leo ni muda wa kunyenyekea mbele za Bwana.
And if you sense inside of you,
Ikiwa unasema ndani yako,
make me a fisher of men again.
Bwana nifanye kuwa mvuvi wa watu tena,
Let me win one person for you again.
nijalie nilete mmoja tu kwako Yesu,
Let me share the gospel with a neighbor.
nijalie niweze kushuhudia injili kwa mmoja.
Let me win a relative.
Ninaomba unisaidie nimhubiri jirani yangu au ndugu yangu.
Let me win someone for Jesus on a personal level.
Nisaidie Bwana kumleta mmoja tu kwako.
Father, forgive me.
Baba nisamehe.
You start to pray to him.
Anza sasa kuomba mbele zake.
I have not been using my rod.
Baba, nimeiacha ndoano yangu muda mrefu.
I have not been using my lines.
Nimeacha kuitumia ndoano yangu muda mrefu.
I have not been using my hooks.
Nimeacha kutumia ndoano yangu muda mrefu.
Father, I have neglected
Baba,
the personal evangelism.
nimeiacha shughuli maalum ya uinjilisti binafsi.
And I have been complaining
Nimebaki kulalamika
about why my church is not winning the lost.
ya kwamba kanisa halivui, halileti watu kwako.
Forgive me, Father, for I'm putting guilt on my people
Baba nisamehe. Nisamehe maana nimeweka hukumu juu ya watu wangu, na wakati hukumu hiyo inapaswa iwe juu yangu.
when the guilt is on me. Forgive me, Father, for not have led the way in fishing for souls.
Baba nisamehe ya kwamba sijatengeneza njia ili kuvuna nafsi.
If you feel that is me, I need to be a fisher of men.
Ikiwa ni wewe unasema mimi natamani niwe mvuvi wa samaki,
I need to start fishing for lost souls again.
ninataka
One on one.
nianze kumshuhudia mmoja kwa baada ya mwingine.
Come out from your places and just stand here before God.
Njoo wewe unayesema unataka uanze upya safari ya uvuvi,
Run up here and stand before God.
njoo hapa usimame mbele ya Bwana niombe na wewe.
Don't wait a second.
Naomba tuombe mimi na wewe,
Just run up here and stand before God.
tusimame hapa mbele za Bwana.
Because the Holy Spirit says you got everything it takes.
Roho Mtakatifu anasema unacho kila unachokihitaji,
You got all that you need.
unayo mahitaji yote unayohitaji,
You know the gospel by heart.
unaijua injili kwa kina,
You know it.
unaijua injili,
You know the Holy Spirit.
unamjua Roho Mtakatifu,
You know his voice.
unaijua sauti yake.
And when you come up here now, you start to pour out your heart.
Unapokuja hapa, anza kumimina moyo wako kwa Bwana.
And you say, Father, I set a goal before you.
Mwambie Bwana, ninasimama mbele zako.
This month, I will leave my office
Mwezi huu nitaacha ofisi yangu,
and I will win a soul for you.
nitashuhudia na kukuletea mmoja kwako.
You come up here and you say, this month,
Unapokuja hapa, mwambie Bwana, mwezi huu
I will leave a board meeting and go fish for souls.
nitaacha vikao niende kukuletea matunda.
This month, I will be canceling a counseling session to win someone for Jesus.
Mwezi huu nitavunja vikao vyangu nikakuletee matunda.
Leave the 99 behind
Acha wale 99,
and go for that 100 soul that is lost.
nenda kamtafute mmoja aliyepotea.
Leave your flock behind
Acha lile kundi lako,
and go for that 100 out there.
nenda kwa wale 100 walioko kule nje.
Search for the coin.
Nenda katafuta ile shilingi,
Search for that coin you lost.
tafuta ile shilingi iliyopotea.
Lift up your hands to Jesus.
Nyanyua mikono yako yote kwa Yesu.
A new spirit of evangelism,
Sasa unapokea roho mpya ya uinjilisti, uinjilisti wa kibinafsi wa mtu mmoja mmoja.
of personal evangelism, is coming upon you tonight.
Bwana anauachilia juu yako jioni ya leo.
Oh, you will be under the tree again.
Naomba nikwambie, unarejea chini ya mti tena.
Where you started, you will preach to the big masses, but you will also be under the tree.
Ukianza utashangaa unahubiri kwa maelfu ya watu, lakini ulianza na mtu mmoja.
You will pitch a stage in the marketplace.
Utafunga jukwaa kule sokoni,
You will pitch a stage at the soccer field.
utafunga jukwaa kwenye uwanja wa mpira
You will win the lost personal,
na kutangazia utamleta mmoja kwa Yesu,
but you will also set an example to your flock.
lakini baadaye utakuwa umeweka mfano kwa washirika wako.
If you are still out there, come up in the aisles. Come up in the aisle.
Na kama wewe bado uko huku unatamani hii, njoo simama hapa nyuma.
If you feel I need to respond, come up in the aisle.
Wewe unasema na mimi naitamani huduma hii ya mtu mmoja mmoja, njoo tuombe na wewe.
When you lift your hands tonight,
Unaponyanyua mikono yako jioni ya leo,
a fire Of the spirit of evangelism is coming upon you.
Roho ya moto wa uinjilisti unashuka juu yako.
A fire for personal evangelism is coming upon you.
Moto wa uinjilisti wa mtu mmoja mmoja unashuka juu yako.
Your hooks will be sharp.
Ndoano yako itatikisika.
The bait on the hook will be the best.
Naomba nikwambie, kile chambo utakachokifunga kwenye ndoano kitakuwa chenyewe.
Hallelujah. Your lines will be pulled out in the waters.
Ile kamba yako ya ndoano itadondoka ndani ya maji.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Holy Spirit will be your guide.
Roho Mtakatifu atakuwa kiongozi wako.
Lift up your hands to Jesus.
Nyanyua mikono yako kwa Yesu sasa.
A wind of the Spirit is blowing through your heart right now.
Roho ya uvuvi wa mtu mmoja mmoja inashuka juu yako.
I thank God for your humility.
Ninamshukuru Mungu kwa unyenyekevu wenu.
I thank God for the humility of bishops and pastors of Tanzania.
Namshukuru Mungu kwa unyenyekevu wa maaskofu na wachungaji wa Tanzania.
If you're up on the balcony and you couldn't make it down, but in the spirit you are here.
Wewe uliyeko kule juu umeshindwa kuteremka chini, katika roho uko hapa.
Lift up your hands and receive that fire.
Nyanyua sasa mikono yako juu, pokee na wewe.
And receive that ability to win one soul for Jesus.
Pokea huo uwezesho kumleta mtu mmoja kwa Yesu.
Already this April, this month,
Ifanye mwezi huu wa 4
you will win a neighbor for Jesus.
ili ukamvune jirani yako kwa ajili ya Yesu.
You will win someone in your neighborhood for Jesus.
Utamvuna jirani yako mmoja kwa Kristo.
Already this month,
Naomba niwaambie, mwezi huu
you will baptize a new person in your church.
utakwenda kubatiza watu wapya kwenye kanisa lako.
Hallelujah. Now everyone lift up your hands.
Watu wote sasa nyoosha mikono yako juu.
Everywhere in this room.
Kila mahali ndani ya chumba hiki.
And now we're going to pray for Tanzania.
Naomba tukaiombee Tanzania.
And when we pray, we pray for the churches we represent.
Tutakapoomba, tunaombea makanisa tunayowakilisha hapa.
We pray for the churches we oversee.
Tunayaombea makanisa tunayoyaangalia.
We pray for the denomination we belong to.
Tunaombea madhehebu tunayoyaongoza,
And this is our prayer tonight.
na haya ndio maombi yetu leo.
Heal our waters.
Ponya maji yetu.
Heal our waters.
Ponya maji yetu.
Let it be good environment for fish.
Baba, maji yetu yafae kwa kuvua samaki.
Heal our waters.
Baba, ponya maji yetu.
The water needs to be healed from liberalism.
Naomba niwaambie, maji inabidi yaponywe. Bwana ayaponye kutoka kwenye usheria.
The water needs to be healed from introvert church.
Mungu ayaponye maji yasiwe yanayoingia bila kutoka.
The water needs to be healed now.
Maji yaponywe sasa
Become fresh again.
ili yawe hai tena.
In the spirit I see
Katika roho ninaona,
fruit trees will grow in your church.
naiona miti ya matunda imeinuka kwenye kanisa lako.
Fruit trees will grow around your church.
Ninaiona miti ya matunda imeota pembeni ya kanisa.
Your ministry will bear fruit.
Huduma yako itazaa matunda.
Healing fruit.
Ninaiona huduma ya uponyaji.
Healing leaves.
Matunda ya uponyaji.
Healing fruit.
Matunda ya uponyaji.
Healing leaves.
Matunda ya uponyaji.
Your people will be healed.
Majani, mimea, miti ya uponyaji, watu wataponywa.
The fish will return.
Ninaona samaki wanarejea.
The fish will return.
Samaki wanarejea.
Let the fruit trees blossom again.
Ninatangaza matunda yarejee tena.
Oh, let the fruit trees blossom again.
Matunda ya miti yamee tena.
Let the leaves be green again.
Ninatangaza majani mabichi yajae tena.
Give life to the church.
Pokea uzima wa kanisa lako.
Give life to the Pentecostal movement of Tanzania.
Pokeeni uzima wa ushirika wa Kipentekoste Tanzania.
Give life, oh Father God.
Yaishini maisha ya uzima.
Give life, oh Father God.
Leteni uzima kwa Mungu aliye hai.
Come with the streams of the life
Bwana anaachilia mabubujiko ya uzima
from the throne of God and from the Lamb
kutoka kwenye kiti cha enzi cha Bwana. Inatengeneza barabara.
comes the river of life.
Michirizi inatembea katikati ya njia.
A river of the Great Commission.
Ninaiona mito ya mabubujiko ya agizo kuu,
A river of evangelism.
mito ya uinjilisti,
A river of healing.
mito ya uponyaji,
A river of life.
mito ya uzima
From the heart of God.
kutoka kwenye moyo wa Bwana,
From the heart of God.
kwenye moyo wa Bwana.
We want to please you, God.
Baba, tukupendeze wewe.
Pour out your Spirit
Njoo Roho Mtakatifu makanisani mwetu,
in our churches. Pour out your Spirit
leta roho njema
so that we can win the lost of Tanzania.
ili ya kwamba tuwavune waliopotea Tanzania.
Hallelujah. Lift up your hands.
Nyanyua mikono yako juu, nyanyua mikono yako juu.
Lift up your hands. God is healing your waters.
Mungu anaponya maji yenu.
God is healing your fishing waters.
Mungu anaponya maji yako.
The Pentecostal movement of Tanzania
Baraza la Pentekoste la Tanzania,
will be a sea of Galilee.
naomba nitamke ni bahari ya Galilaya.
The Pentecostal movement of Tanzania
Ninaiona Pentekoste Tanzania
will be rich with birds and vegetation.
inatembeza sasa, kuna mazao pembeni.
The Pentecostal movement of Tanzania
Pentekoste na muungano wake Tanzania
will have water that comes in and water that goes out.
itakuwa na maji yanayoingia na maji yanayotoka,
The living water will stay life-giving when it's shared.
maji ya uzima. Maji ya uzima yataendelea kuwa na uzima ikiwa yatatoka, yataenda kwingine.
Pour out your heart now.
Bwana anaachilia maji.
Pour out your heart now.
Achilia moyo wako sasa.
Pray for your church.
Pumua uzima huo kwa kanisa lako.
Pray for the churches you oversee
Haya, liombee kanisa sasa unaloliongoza.
so that you can give the right signals.
Hebu liombee kanisa unaloliongoza, Bwana alipe ishara zinazojulikana.
Pray for the movement you represent
Hebu ombea sasa shirika unaloliongoza, unaloliwakilisha hapa.
so that we can give the right signals.
Omba Bwana akalete mabubujiko hayo kwa kanisa lako.
The Holy Spirit is coming here.
Roho Mtakatifu ameshuka hapa.
Angels will visit your house,
Naomba niwaambie malaika atatembelea nyumba zenu.
and you will be led to the house of Cornelius.
Naomba niwaambie malaika atatembelea kama nyumba ya Kornelio.
You will see visions.
Naomba nitangaze, mtaona maono nyie.
You will see visions.
Mtaona maono nyie.
And you will go to the man of Macedonia.
Mtaenda kwa watu wa Makedonia.
Angels will lead you.
Malaika atawaongozeni.
Hallelujah. Shigariala mendelai katana.
Rikese.
Oh, relebe rebele bere begenje besekala mash matasa kanta kash matasas. Oh, relebe shikirigala la manambala bashakara basikara la mandala bashakara basakara basha. Oh, relebe rebele bele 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 shepese kentere brabahanta la basha. Oh, relebe shekere boso poroboso.
Rekese. Rokoshe.
Wow, relebe shikiri ala bandala bashakara basikiri godo.
Rekosete memai.
Heal our waters.
Ponya maji yetu.
Let fish come back in our waters.
Mungu anaponya maji yetu.
Heal our waters.
Yaponye maji yetu.
Come, life of God.
Kanisa la Mungu.
Shikari ala mandala bashikara la mandala bashakara ba.
Riabashete kayaraba. Ribebes.
Shikara la mandala bashakara basakara basha.
Rashete. Riboshe tamamanda ya. Rikekeshete yanda mama. Rekobabaseta mama yanda. Riababasete. Riakashotoya. Randa makotosiki. Yandia mamambo sotoka yara. Rikiti kaya mama soyanda. Rashete mamando saya. Reshete mamasia. Rababa shoko yaraya. Rekememememese. Reta mamasea. Yinda mosokorobo. Yakashata. Yetemoso. Rabosheta mamayanda. Raboshete memeyanda raba.